Hello guys, welcome back to my channel. So episode ya leo inaanza pali Eddie alipiga makofi and then Neema alikuwa anamwambia mbona unafanya hivyo, unajua that Mark ndo amefanya tukue hapa nje. And then Eddie anaanza kumwambia that ume lose dignity kiasi gani mpaka una push na mwanaume mwenyewe ako na bibi na bibi yake pia ako na ball. Hiyo ni nini in front of my kids? And then so tunaona hapo hivyo Jojo anaangaliwa hapo hivyo anaangaliwa na kila mtu and then anasema I promise mimi sikumwambia, it wasn't me who told him. And then tunasikia sauti inatoka huko ya Amani anasema I did, ni mimi nilimwambia. And then kila mtu anabaki ameshtuka and then wanamwangalia, wanaangalia Joseph akikam. Then after amefika hapo Eddie anasema thanks to your son Joseph. And then hapo Mark anashtuka, anashangaa So anaanza anamuita Joseph. And then Amani anasema yes dad. And then anamwambia, then Mark anamwambia it is not like that. And then Joseph anasema cut the crap. You never called, you never did anything. Na hujai hata shughulika about me, hata kujua vile niko. My mom wanted to send you photos but haukutaka hata kujua, haukutaka kusikia that kuna I'm existing, unaona. So and then tunaona hapo hivyo Neema anajaribu kuongelesha nani? Kuongelesha Amani akimwambia that Mark ananga shida na wewe na his doors zinakuanga open for you. And then Amani anasema shut up, this does not concern you, unaona. So Eddie anaambia Neema nyamaza, wacha kiherehere, sahii umeshakuwa lawyer wa mtu mwenye ana neglect son wake, na bear in mind kuna mwingine anafanya nini, kuna mwingine anakuja.
So.
Then anasema who knows, kuna wangapi huko nje ama wakata ama wamekataliwa. Then tunaona hapa hivi Sharon anaanza kucheka, anaanza tu kucheka about his situation, anaanza kuweka ni kama a laughing matter. Then wasee wanamwangalia tu hapo hivyo hapo hivyo akicheka. And then anasema unajua kwa nini nacheka, kwa nini? Juu hii ni maajabu. And then this other part tunaona hapa hivi ni ule msichana mwenye alishaenda kwa Mark na uncle ya Kate. And then anasema that ati amini that brother yake Solomon alikuwa na mpango wa kando, unaona. So and then bado uncle yake anamwambia hope hizi si tricks zako na Simon ati mnataka kuniingiza box ndio niwaambie pali Kate ako. And then huu mpango wa kando wa Simon anasema that yeye anataka tu amwambie that Kate anafaa tu kutoka huko kwa ile nyumba as soon as possible kwa sababu babake hayuko ready kuachilia hii story, lazima ataendelea kufanya nini, ataendelea kutumana huko hivyo. And then anamwambia that if wanahitaji usaidizi yoyote ako hapo and he's ready to help. And then wanasalimiana and then sasa wanaachana hapo. This other part tunaona Kate, Tom wamekuja kwa kina Jaden kujificha huko juu ile text walipata na vile wako. Then wanaapologizia Jaden wakimwambia ati we are very sorry juu tumekuingiza kwa hii na kufanya mrudi huku na kuwafanya like wakuja wajifiche huku. And then Tom anaambia Kate that anaweza taka wapigie tu Mark wamwambie what is happening. But Kate kuna pale anasema that hii life ni funny, yeye anapotelea mama yake na kuna Jaden anamon wazazi wake. Then wanaambia Jaden apigie Mark. So Jaden anatoa simu, anaandika namba then up anapigia Mark. Then simu inalia, simu inalia but hakuna mtu anapick. And then anasema atampigia, atamtext tu, hakuna shida. So this part tunaona Amani akisema anaitwa Joseph Amani, alitumia hiyo jina ndio wasimjue, wasimrecognize. And then Mark anasema, anamuuliza that hiyo accident, hizo project alikuwa anasema kwani zote zilikuwa script. And then Amani anasema it doesn't matter, it doesn't matter. And then anamwambia you are my son, ungekuja tu clean. Anamwambia I wanted to know you, nilikuwa nataka nikujue what kind of a person are you or even any trust yenye that Mark anakuanga nayo that anafikiria familia yake.
But yeye aliona that Mark hakuna kitu anything, hakuna kitu anafikiria about ile familia yake. And then Amani anamwambia, you said you don't dwell to your past. And then Mark anamwambia, yes, I don't dwell to my past. I don't share anything personal about me. And then Amani anamwambia, you're saying that na mpaka Jojo anajua everything about your life. Anajua everything about you. And then Amani anamwambia that hizo cards ulicheza zilikuwa wrong. And then Amani anatoka anasema good luck. And then hapa hivi tunaona Jojo anamsimamisha Amani and then anampiga slap. So kila mtu anabaki hapo ameshtuka. And then tunaona hapa hivi Neema akiambia Mark akimbilie nani? Akimbilie Joseph Amani. Then hapa hivi tunaona Val akisema hizi vitu ni ziko na maajabu. Then hapa hivi Eddie anabaki akiambia Neema ongea sasa, ongea. And then Sharon anasema anaanza kupasha Eddie akimwambia hajaona mwanaume mjinga kama Eddie. Juu huyo mtu mwenye anakuja hapa hivi kuongelesha vibaya ndio amefanya akuwe free atoke, na anaweza taka lightning ikuje impige sahi juu hajaona mwanaume mjinga kama nani? Kama Eddie. And then kila mtu anatoka, Neema anatoka and then Eddie anamfuata and then kila mtu anabaki hapo tu ameshangaa. Then hapa hivi Mark anasimamisha nani? Amani. Then Amani anasema akiwa amekasirika that usiwahi jaribu kututafuta ama kukua into our lives again. Hatukutaki in our life na usiwahi kuja kwa our life. Na akatoka hapo hivyo tu kama amekasirika, akiwa emotional, akiambia baba yake that anataka tu waachane na asiwahi kuja kwa life yao juu ameona hakuna kitu huyo mtu alikuwa ana care about them. Anatoka tu hapo kama amekasirika. Then tunaona hapa hivi Amani anakimbia, anaenda ile side labda bike yake iko ama pale alikuwa anaenda. Then hapa hivi Mark anabaki tu akifikiria kitu, anashindwa what to do. And then hapa tunaona Eddie akipasha Neema akisema that ana behave in front of his kids na mwanaume mwenye ako na bibi na ako almost delivering. Then hapa hivi Neema anamwambia that Mark is not married. Unaona? And then hapa Eddie anaambia Jojo that I will deal with you baadaye, ati you lied to your dad that nani ni nani ni bibi ya Mark. So hapa hivi Neema anamwambia ni ukweli. Hata sisi tulikuwa tuna believe that Kate ni bibi ya Mark mpaka ile siku aliamua kutuambia ukweli. Alituambia ukweli that nani Kate si bibi yake and they are not married. Jojo anasema that hata Mark alikuwa amemwambia that Kate akisha deliver he will leave. But in the meantime yeye ndio anaangalianga nani, anaangalianga Ian. And then anasema sasa ningejua aje. Then hapa hivi Richard ana confirm that me can confirm that huyo si bibi ya nani, si bibi ya Mark. And then Neema anasema that umemhumiliate tena mbele ya mtoto wake na ulikuwa umepromise atafanya nini, hautafanya kitu kama hiyo. Then Eddie anasema mi ningejua aje. Anasema you are defensive na huyu mwanaume ndio amefanya sahii tukue free ndio tutoke. And then anasema ati Eddie anasema that mi ninge deal nayo, ningejua vile ningefanya. And then Richard anasema you are such an hypocrite. Wewe mwenyewe ulisema that huwezi uza hizo property zako juu ya utakuwa sijui financially with problems na huwezi uza, so lazima usacrifice. Hukutaka kujua vile watoto wako wataishi. Anasema that alikuwa anafanya hivyo juu ana protect nini familia yake, but Richard anamwambia huyu Mark aliuza his property ndio asaidie bibi yako asimuone ako ndani aweze kulea nini, kulea watoto wake, au watoto unasema ni wako, those ones, but you did not even care. And then Jojo anamwangalia, anatoka anaenda. So inaisha hii part, Eddie akiita nani, akiita Jojo. So this other part inaanza na Ian. And then hapa Val anamuuliza Ian, naweza kuwekea chakula? And then Ian anamwambia ako sawa, like hakuna shida, mimi niko sawa, mimi niko sawa. Then Sharon anaanza kuongea akisema kwani Mark anakuanga na bad luck gani hiyo? Ati Rachel wa kwanza alikuja kwa maisha yake akam heartbreak akapotea. And then ndo kijana wake amekuja. And then akarudi na bibi. And then hapa hivi Neema sijui alitumia kamote gani akakuja kwa maisha ya nani? Kwa maisha ya Mark. So bwana ya Sharon anamwambia stop. And then pia Isabel anamwambia wewe nyamaza. Anasema wewe hutakangi niongee na anasema ukweli.
And then Neema kumbe bwanake naye ndo huyo akatokea. Na kumbe Neema hajaifanya nini? Hakuachika.
Then Babu J anaamka.
Unaona? Anatoka. But hapo hivyo akitoka, then Isabel anamuuliza, so umefurahia? Umefurahia sasa? And then Sharon anasema huyu ametoka kwa sababu hizo vitu zote zimefanyika akiwa hapo, akiwa yeye ni baba hapo hivyo. And then Isabel anamwambia kababa toka tuende. So wanatoka yeye na nani? Wanatoka yeye na Ian. Wanaacha hapo hivyo Sharon akiongea. So Val na babake wanabaki tu wakiangalia Sharon wakiwa tu wanashangaa, like ni kaa tu wameboeka. And then Sharon anauliza what? Nini? What? Unaona? Then anasema that Neema ile siku alimiscarriage, Mark alikuwa hapo. Neema ile siku alishikwa, Mark alikuwa hapo. Neema ile siku alikuwa anataka kazi, Mark alimtafutia kazi. Na pia Mark karibu auze kidney yake kwa sababu tu ya nani? Kwa sababu tu ya Neema. And then hapa hivi tunaona Val anauliza mamake, na si unakumbuka vitu mingi, kwani memory yako inarudi? Anasema that Isabel ndo alimwambia. So labda tu hakuwa anamdanganya. Then hapa hivi tunaona Neema akiambia bwanake that yeye ni the most narcissistic selfish person ashaiona. And then bwanake anamwambia kwani kucheat tu mara moja ndio utashinda umeniambia hivyo? Kwani watu wafanyangi mistake? And then hapo hivi Neema anacheka akimwambia tebu cheki uchizi, wakiwa hapo hivyo na nani? Wakiwa hapo hivyo na Richard. Anamwambia that alimforce a sign a fake divorce, achukue loan, yeye ndo amemlipia loan, yeye ndo alisacrifice kuevictiwa kutoka kwa ile nyumba yenye walikuwa wanaishi, wakafukuzwa kama umbwa, wakatolewa. And then hapa Neema anasema that usinipush ni kudestroy mbele ya watoto wako. Na pia akaambia Richard that anataka a restraining order from nani? From Eddie, asiyemkaribia yeye na watoto wake. And then hapa hivi tunaona akimsukuma na akimfukuza. Then hapa hivi anasema what kind of a man is this? Then Richard anamwambia wewe tulia, like usimalize energy yako kwa mtu kama huyu, juu ni mtu mwenye ni mtu tu bure. So and then Richard anasema anafaa kurush into the office juu kuna kitu fulani wanafaa kwenda kushughulikia. Then Richard anatoka. Then Neema anabaki tu hapo hivyo akifikiria, akishangaa tu what has happened. And then hapa hivi tunaona Mark anafikiria zile vitu ameambiwa na mtoto wake na everything that has happened. Ako tu hapo hivyo akifikiria about zile vitu zote that amemwambia. And then hapa hivi tunaona Neema anakuja anamwambia that tulia. Then Mark anamwambia hata hajanipatia chance ya kujiexplain, anamwambia tu understand cause vitu kama hizo zina happeningi. So hapa hivi tunaona Mark anaambia Neema that kuna kitu hakumwambia, that kutoka ile siku Rachel ampiga heartbreak alikuwa amebelieve that hakuna love, that love does not exist, na alikuwa tu ana feel that hawezi amini mwanamke yoyote. But ile time Neema alikuja kwa life yake, alimpatia hope of life and something. Kwanza kama Ian, akabeba Ian kama mtoto wake, like that's the son alikuwa tu anaomba apate. And then akaongelea pia Jojo, akasema kuna siku aliambia Jojo ati anawish ati ni vizuri hivyo yeye si baba ya nani, baba ya Jojo. But pia anasema it wasn't right to tell Jojo like that and that was not right, even if alikuwa anafanya hizo mambo zake, na that anawapenda sana, anawacherish, anawapenda tu sana, na alikuwa tu at least walimletea reason ya life na reason ya kuishi kwa hii maisha. And then hapa anaambiwa na Neema apigie wanaitwaje, apigie mama Amani amuulize. And then anauliza mama Amani if Amani, mbona hakumwambia Amani ako huko hivyo. And then mama Amani anasema Amani told me, alinibeg nisikwambie. And then anamwambia kwani what happened? Anamwambia Amani right now he doesn't want anything To do with me. And then mama Amani anamwambia, so acha nimpigie nitakwambia. So hapa hivi tunaona Mark akimwambia Amani anapigiwa. Then hapa Amani anapigiwa na mama yake. Akipigiwa anasema he's not in the mood right now kuongea. And then anakata simu. So akikata simu, then tunaona hapa hivi Mark anapigiwa tena nani? Na mama Amani. Anaulizwa, anamwambia that he's not ready to talk right now, na wewe tu mpatie time kwanza akae, a cool off, afikirie, then utampigia back ndio muongee muelewane. So hivyo ndo anaambia Mark after amempigia simu. Then anabaki tu hapo hivyo akifikiria. Then Mark anasema ameniambia he doesn't want to talk right now, tumpatie time. And then Neema anamwambia that's good, and then wana hug, anasema wanapendana. And then this part tunaona Tom na Kate wako kwa kina Jaden. Kate alikuwa tu anxious, anasema mbona Mark hajapiga simu. And then anapiga simu na uncle yake, anaambiwa na uncle yake that ule mwanamke alikuja huku kwao wako on their side. Yes, Kate anashangaa. Then Tom anamuuliza, oh, if he's in our side, kwani ako na connection gani na babako? And then Kate anasema tuachane na hiyo, anaifikiria but anaachana nayo, anasema bora tuko on our side. And then anasema bora tusipatikane. So the episodes end.